Hapa ni wakati wana Israeli walikuwa wamekaa katika sehemu moja kwa muda mrefu sana. Na unajua Exodus is not just a second book of the Bible.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Exodus is a move of God upon the children of Israel.
Mm. The move of God.
Yes. Change of destiny, change of direction, change of focus, change of
Anapenda. I love it. I take Exodus.
Exodus.
Na ni kweli kwa sababu ni katika kitabu cha Exodus ndio watoto wa Israeli wanaanza kutoka katika utumwa.
Wanaanza kutoka. Naam. It was about God's move.
Wow. God's move.
God's move. Anawabadili. That's why kitabu kilishindwa jina wakaandika tu kitabu cha Kutoka, kitabu cha kuleft.
Yes.
So sio tu kitabu cha kuleft.
I tell you. Yes. God's move.
This about God's move.
Mm.
And in God's move inakuja mpaka na change of direction, change of focus, change of attitude, change of everything.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba wana wa Israeli walikuwa wamekaa mahali pale kwa muda sasa, hawataki kwenda mbali, wamezunguka tu mahali pale.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika mahali Mungu akaambia Musa, we ambia wana wa Israeli move forward, mwache kukaa hapo, move forward.
Yes. Mm.
Na ndio leo hii Jumapili Nuru 47 imekuja kuambia wana Nuru, move forward.
Yes. Mm. Move forward.
Do you know exactly?
Move forward wewe. Ah.
Move forward. Wacha kukaa mahali pamoja, unaregarega pale, unakaa unatafuta kuhurumiwa, unalialia in the same spot, unalia ukirudia ukijiangusha.
Mm.
Mtu huanguka na kichwa, sio na matako.
Mm.
Ndio ukiamuka unaanzia mahali kichwa kilikuwa kimefikia, unaendelea na safari ya mbele.
Najaribu kuangalia kuanguka. Ehe, na ni kweli.
Hata kama ni kuanguka, si umeanguka?
Yes, eh.
Uanguki nyuma, anguka mbele.
Mm. Mm.
Ndio mahali kichwa imefikia, unaanzia hapo safari and you go.
Yes, you pick from there. Ukienda.
Ukienda katika maisha yako utembee uone mtu amekuwekea full stop.
Eh. Mm.
Usiangalie full stop hivi na ufunge virako, enda tafuta kalamu.
Kitale ulituambia tunaweka nini?
Tafuta kalamu.
Yes.
Enda kwa hiyo full stop.
Kwa hiyo full stop
Weka hiyo kalamu.
nimeweka.
Teremsha mstari.
Ndio hiyo.
Hiyo imekuwa ni nini?
Comma.
Inamaanisha nini? Continuation.
Continuation.
Endelea na safari.
Hey, look at that revelation.
Yes. Hatuwezi kaa tukabaki mahali pale.
Ah.
Uzuri ya kwamba kwa kila, unajua Mungu ni Mungu.
Mm.
Na kwa kila mahali ambapo unaona unapitia, unaona kama huwezi kutoka, Mungu alikuwa anajua utakuja kutokezea.
Mm. Mm-hmm.
Stagnation ni nini?
Yes.
Kukwama ni nini?
Yes.
Stagnation ni kuwa hali wacha ni mpatie msikilizaji wetu majibu.
Mm-hmm. Ndio.
Stagnation ni kuwa katika hali ya kutosonga, kutofanya maendeleo, kutoendelea, kutobadilisha, kutoexperience upya,
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Hey.